Tupe mtihani kwamba kati yetu ni nani atakuwa na mwenendo mzuri katika maisha yake. Ayyukum ahsanu amala, ni nani atakuwa na maingiliano vizuri na wenziwe. Ayyukum ahsanu amala, ni nani ataishi vizuri na jirani zake. Ayyukum ahsanu amala, ni nani atakuwa ni mwanajamii mzuri, si mwenye kuwasumbua majirani zake, si mtu ambaye ni kero katika jamii. Mungu hajasema ayyukum ahsanu sala, ayyukum ahsanu sawm, ayyukum ahsanu amala. Ni yupi ambaye jamii akiondoka itakuwa inamkumbuka kwa matendo mazuri. Kwa hiyo maisha yetu ni mtihani Mwenyezi Mungu ametupa vipi tutakuwa tunaamiliana kati yetu. Na hii si kwa sisi Waislamu tu, lakini kila unaishi naye vipi unampa haki yake, utaenda kuulizwa. Kwa hiyo maisha yetu haya mafupi, tusije tukadanganyika kwamba leo tunamsindikiza ndugu yetu Bwana Ayub, kesho mimi itakuwa ni bado. Hapana, tunaweza tukatawanyika hapa, baada ya dakika ikaja simu yule tuliokuwa naye pale, na yeye ameondoka kwa jambo moja au jingine, kwa sababu jambo hili la kifo halina barua maalumu, halina wito maalumu, ni mambo yanayokuja fujia bila maandalizi. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi ni kujiandaa, vipi tunaishi katika mitaa yetu hii, vipi tunaishi na wenzetu. Kwa sababu haya mauti ni yetu sote, hayajaandaliwa kwa watu wengine, hawana haki hii. Kama anavyosema kiongozi wetu Ali ibn Abi Talib, kaanna almauta ala ghairina kutiba, tunaishi kama haya mauti wamepangiwa watu wengine wenye miaka 70, 80, 90. Sifikiri kama mzee Ayubu amefika miaka hiyo 70 na 90, hajafika. Juzi tu tulimsindikiza kijana mwenzetu sisi, ametoka kucheza mazoezi ya mpira, amefika nyumbani ameanguka, amefariki. Kijana miaka zaidi 35. Ametoka kucheza mpira, si alikuwa kitandani kucheza mpira, na maana ana afya nzuri. Amefika nyumbani, hali imebadilika, ameanguka, tumeenda kumstiri. Kwa hiyo muda wowote kila mtu awe tayari, usisubiri dalili. Kila mmoja hapa tayari mauti anatufukuza. Tusizanie kwamba haya yameandikwa kwa watu wa aina fulani, kama vile sisi tuliokuwepo hapa tutaishi milele. Hapana. Kwa nini? Kesho akisha kuondoka tutamstiri, halafu tutagawa mali zake kama vile sisi tutaishi milele. Kwa hiyo ndugu zangu, kina mama, kina baba, kila tunapomsindikiza mwenzetu tukumbuke kwamba faradhi hii ni yetu sote. Kwa hiyo tuishi kama vile Mungu anavyotaka. Kuishi kama Mungu anavyotaka si kuswali swala nyingi, kufunga sana, kuvaa mavazi vilemba hivi na kanzu nzuri. Kuishi kama Mungu anavyotaka ni kuishi kukaa na wenzio vizuri. Ad-dinu muamala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema ad-dinu muamala, dini ni mafungamano yako wewe na watu wengine. Hiyo ndio dini. Ukiwa huna mahusiano yako na watu wengine, hata uswali vipi, Ikiwa wewe ni kirusi mtaani, wewe ndo mchonganishi, wewe ndo mfitinishaji, wewe ndo tatizo katika jamii, lakini unavaa mashungi, lakini unavaa kanzu nzuri, hizo hazitokusaidia. Hizo hazitokusaidia katika mambo yatakusaidia kwamba ukiondoka katika jamii itakusema vipi. Ishi na watu, siku ukiondoka watu wale wakukumbuke vizuri, na ukiwepo watu wale wao wakukimbilie. Hivyo mtu atakuwa aishi. Siku akiwepo hai, watu wanamkimbilia kwa shida zao, wanamkimbilia kwa matatizo yao, kwa ushauri. Mtu anajisikia faraja akenda kwa mama fulani, hata kama hatompa pesa, atampa mshauri mzuri, anafarijika. Usiishi siku ukiondoka watu waseme alhamdulillah, sasa tutakaa salama. Hata ukiwa unafunga sana, yakitoka katika vinywa vya watu, katika vinywa vya majirani zako, vya wenzako, maneno haya kwamba sasa wako salama, lakini mbona alikuwa shekhe, mbona watu wanashukuru, mbona sasa? La, alikuwa shekhe, lakini yeye ndiye mwenye kazi ya kuachanisha wake za watu. Alikuwa ni anavaa hijabu, lakini yeye ndo mfitinishaji mkubwa katika jamii. Watu sasa wamepumzika na yeye. Tuishi, tuchanganyike na watu, siku wakikusanyika kuja kutuaga, basi walie, wahuzunike kwamba leo tumeondokewa na mtu muhimu katika jamii yetu. Tumeondokewa na mtu ambaye kwa kweli sijui shida zetu tutapeleka wapi. Haya ndio maisha tunayotakiwa tuishi katika jamii zetu. Tuchanganyike na watu hivyo, tusiishi katika jamii ikawa ni tatizo. Ndio Mungu akasema ayyukum ahsanu amala, nani atakuwa na maingiliano mazuri na wenziwe, atakuwa na matendo mazuri. Amala ni neno la mambo mengi, ingeainisha swala nzuri, funga nzuri, hapo tungeamua, lakini la, amesema ayyukum ahsanu amala, matendo mazuri. Matendo mazuri si muongo katika jamii, si mfitinishaji, si mbea, si mzinzi. Mabinti wa watu wako salama kutoka kwake. Ayyukum ahsanu amala, matendo yake yote yako salama. Hivi ndiyo mafundisho. Kwa hiyo matukio haya tukikusanyika tukumbushe kwamba Mungu anataka nini kutoka kwetu. Ametuumba tuje tufanye nini muda mfupi huu, wala tusije tukadanganyika kwamba unajiona uko vizuri, unaweza kutembea kilomita 3 ukasema mimi bado. Hapana, kila mmoja mauti yanamfukuzia muda wowote. Muhimu kujiandaa na jambo hili zito, haki ambayo tunaichukia. Mauti ni haki, lakini kila mmoja anaichukia, lakini tunatakiwa tujiandae kwa sababu haikwepeki. Hakuna namna, hakuna namna. Itafika muda kila mmoja ataondoka. Kubwa kujiandaa, vipi tutaondoka? Tuondoke aliyakuwa tumejiandaa huko tunakokwenda, kwa sababu kuna mengi tutakutana nayo. Hivi tunavyoishi, ukifumba jicho tu kuna mengi utakutana nayo. Mafunzo haya mmoja wa wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiitwa Ali Zainul Abidin, katika moja ya maneno yake na dua nzuri anasema kwamba kwa nini mimi nisilie? Kuna mambo akiyakumbuka anasema wa mali ya la abki, kwa nini nisilie nikiyakumbuka mambo haya? Angalia haya mambo yalivyokuwa mazito. Lipi linilize katika haya? Nilie pale wakati roho yangu itakapotoka, nikae nikumbuka siku nimezungukwa na watoto wangu, na wanangu wote, marafiki zangu, halafu roho inatoka, hakuna ambaye anaweza kunisaidia. Abki li khuruji ruhi, nilizwe na tendo la kutoka roho, au la, kinilize zaidi nikumbuke kwamba mimi nitakapokufa nitapelekwa katika shimo jembamba ambalo ndani yake litakuwa na giza nene. Nimezuia kulala katika futi 6 kwa 6 na kitanda kizuri cha spiringi. Abki lidhulmati kabri, tulizwe na lile giza la kwenye kaburi. Tukilikumbuka tumewekwa pale, halafu tunawekewa tani za mchanga. Hili ndio litulize zaidi tukilikumbuka. Au tulizwe na jambo gani zito tukikumbuka hili tukio? Tulizwe pale tunapoambiwa tutatolewa katika makaburi uryanan, tutatolewa katika makaburi tukiwa hatuna mavazi. Sasa hivi unajistiri nguo nyingi, ukumbuke kwamba siku ukitolewa ndani ya kaburi unatolewa huna mavazi. Hili litulize. Abki li khuruji min al-qabr uryanan dhalilan, hali ya kuwa uko mnyonge, umebeba mizigo yako yote kichwani. Kila ulilolifanya lile limegeuza limekuwa ni mzigo. Kama ni uongo, kifurushi chake; usengenyaji, kifurushi chake; uzinzi, kifurushi chake, vyote alafu umevibeba juu ya kichwa. Mbona nenda na mzigo wako. Hili tukilikumbuka tunatakiwa tulie, au la. Abki li suali munkarin wa nakirin iyaya, zito zaidi tulizwe na yale masuala mazito mazito ambayo tutaulizwa pale katika ile nyumba ya upweke, nyumba ya wadudu. Haya maswali, je, umeishije ishije duniani? Uliishi kama Mungu anavyotaka? Haya maswala vipi yatulize haya? Kwa hiyo kuna mambo mengi tunatakiwa tuyazingatie katika maisha yetu, tusije tukahadaika, tusije tukadanganyika na pumzi hizi tulizonazo, ambao tunahisi kwamba ni milki yetu. Sio milki yetu. Tumeazimwa na muda wote, zikizibwa hiyo ni safari. Kwa hiyo safari hii tunatakiwa tuiandae, tuifanyie maandalizi katika kule tunakoelekea. Maandalizi yake si jengine, ni matendo mazuri, kumwabudu Mungu, kuswali, kufunga, kufanya ibada zetu, lakini vile vile maisha yetu kama jamii, tuishi na wenzetu kama Mungu anavyotaka, tuishi kama vile Mtume alivyofundisha. Hii itakuwa ni sababu ya sisi kuondoka katika ulimwengu huu hali ya kuwa tumeridhiwa. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, adhana imefika hiyo, amuhifadhi ndugu yetu kipenzi chetu ambaye tulikuwa tunaye, amsamehe makosa yake. Uwepo wetu hapa kuja kumstiri iwe ni sababu ya yeye kuridhiwa. Mwenyezi Mungu amlaze sehemu nzuri, kaburi lake alifanye kuwa ni mabustani katika mabustani ya peponi, lakini vile vile alitie nuru kaburi lake, nuru ya Quran, nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nuru ya Uislam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian tajawaz an sayyi'atihi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillah.
نبي